E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Mama Dangote amekuwa ni mengi sana baada ya Mama Dangote bwana kuposti picha zake 13 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu na kuandika kwamba pale maua yanapochanua ndivyo roho inavyochanua, pale maua yanapochanua ndivyo roho inavyochanua. Sasa Mama Dangote bwana ameposti hizi picha kwenye wakati ambao Zuchu na Diamond Platnumz ndo topic mjini, na watu wanasema yeye ndo chanzo, yeye ndo shida, yeye anamtaka Aaliyah, hamtaki Zuchu. Sasa hapa maoni ya watu kiukweli ni mengi. Huyu anasema kwamba mama, sema neno kuhusu sakata la mkwe wako, sisi tunasubiri neno lako Bi Sandra. Huyu anasema kuwa alishasema yeye anajua Zuchu ni mfanyakazi wa WCB Wasafi, mambo ya mahusiano yeye hayajui. Huyu akaja akasema kuwa anakuheshimu sana mama, ila Zuchu kwa nini unamfanyia hivyo? Na kuheshimu sana mama, ila Zura kwa nini unamfanyia hivyo? Huyu anasema kwamba ndio alikuwa amemuoa, acheni ufala mama mwenyewe hata ndoa tu hakualikwa, alafu unataka aongee kuhusu Zuhura. Huyu anasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba mamangu mzuri kweli kweli. Huyo ni Pinela Justin, na Mama Dangote akamjibu kwa kumwambia mwanangu mimi. Haya. Huyu akaja akasema kwamba furu raha mama la mama. Huyu anasema mama yake na Lee Aaliyah. Huyu anasema kwamba mamake Lee, mama D. Huyu anasema kwamba mwenye mali zake mjini. Diamond Platnumz anasema mama yake ndo mrithi wa kwanza wa mali zake. Huyu anasema hai tabasamu mama Simba. Huyu anasema kuwa mama yake na Chibu, mama mkwe wake Lee. Huyu anasema kwamba kwa nini unamchukia Zuchu mama? Huyu anasema kwamba vile nikiona una wajukuu wa kike na cheka tu. So hapa naona kama malipo atakuwa ni hapa duniani, sio? Kwa sababu kwamba huyu mama mimi nampendaga tu. Huyu akaja akasema kuwa mama nauza saa mwenzio. Huyu akaja akasema CMG Hotel in Tarime. Huyu akaja akasema kuwa mama yake Dangote. Huyu anasema kwamba upende usipende tupo na Zura mpaka anasema mpaka uchoke mwenyewe. Huyu anasema kwa raha zako Mama Dangote, Mungu azidi kukupa afya njema na maisha marefu, zidi kumuongoza mwanao. Mimi nakupenda bure. Huyu anasema roho imechanua, mashallah. Huyu anasema kwamba mama, hivi unamuhitaji Aaliyah? Anamuita Lia. Huyu hapa anasema usikubali mtoto wako amuoe Zuchu, ni Mswahili sana, atakutia sinki kichwani. Anasema kwamba Tanasha arudi tu mama. Huyu anasema mwe, anasema ila wewe, anasema kwamba gatutuhaje manyimwe. Huyu akaja akasema mkwe wake Aaliyah. Huyu anasema mama yake Simba la Masimba, mama mkwe wa taifa, bibi yake Lee. Huyu anasema tuna faida zako, kwamba kula faida zako za msoto mama. Huyu anasema mimi nakuombea dua, Allah kuongoze vyema, akupe umri mrefu wenye manufaa, akupe afya iliyo njema na akupe mwisho ulio mwema. Mimi nakupenda sana Mama Dangote. Huyu hapa anasema slide namba 3 imebamba sana. Huyu anasema nani kama mama? Huyu anasema mama kama mama, uwe na maisha marefu. Mimi nakupenda sana mama yangu. Huyu anasema final say old is gold. Enjoy my mama, bi mkubwa Mama Dangote, Queen Mother, mama mkwe tunakupenda sana, mama yake tajiri. Huyu anasema mama mzaa chema, Mama Dangote naomba buku tu. Huyu anasema kuwa na kuomba mzee mwenzangu, umemwacha mjomba Shamte, ikitokea umemwacha na huyo mpya njoo kwangu mzee mwenzangu. Anasema mimi natoka Shinyanga, utafurahia mama. Yakaja akasema mama mkwe wa taifa, umenoga sana. Huyu anasema mama la mama kiboko vigagura wote mjini. Mama kuwa makini sana, wanafuata mali za mwanao wengine, uwe unawabamba makofi. Huyu akaja akasema shikamoo mama, hadi raha mama mkwe wa taifa. Anko Chelu yuko wapi? Huyu anasema nikipata bangili moja tu hapo, naanza matusi.
Huyu anasema mama, huu sio mwandiko wako, ni wa Aaliyah Ali. Huyu anasema Mama Dangote una roho mbaya sana wewe mwanamke, mtoto wa mwenzio anaumia na kufedheheka kisa wewe. Unakumbuka kumbuka nao na watoto na wajukuu pia, we ni bibi, ndio maana kizazi chako akinaga baraka za mahusiano. Huyu akaja akasema pacha wa Tiffah. Huyu anasema kama kitoto cha 2000. Sasa kwambia mama mkwe, ila wa mama mkwe wana siri sana na vijana wao. Huyu akaja akasema mama asiyependa wakwe zake Mungu atamlipia Zuchu. Huyu akaja akasema barikiwa sana Mama Dangote, enjoy your life. Huyu anasema mama mkwe wa Lee, si tuna furaha na tunatamba naye. Huyu anasema kwamba mnyosha Khadija Kopa alikuwa anajisikia sana. Huyu anasema mama ni hatari sana wewe. Huyu anasema picha namba 5 kutoka mwisho huko bomba sana. Bibi Tiffah. Huyu anasema mama una roho mbaya huyu. Mama ana roho mbaya huyu. Jamani. Huyu anasema ekaeka mjini. Huyu anasema kwamba kwindarini mtupu, hamjaona. Huyu akaja akasema kwamba itafuta sana hii caption, uongo. Anasema umefikiria sana. Huyu anasema mna maneno sana haya, kwamba mna maneno sana haya wanayopitia naye alishapitia na alipambana, na wao wapambane, mbona ye pia alileaga mtoto wake peke yake. Anasema kwa hiyo afanyeje Mama Dangote? Mama Dangote wewe enjoy maisha yako tu, watajua wenyewe. Yeye anasema umaarufu ukikujia uzeeni ni tabu sana, angalia, lakini Wazanzibari sio wa mchezo. Anasema haya moja tu chali. Aya moja tu chali. Anasema waache watoto wafurahie mahusiano yao. Umewazidi bi mkubwa. Anasema umezidi bi mkubwa. Mwanao kashuka kimziki. Zuchu ndo alikuwa anamuingizia pesa nyingi sana, lakini nyie mnapenda sifa mpaka mnakera. Huyu anasema kwamba na mimi nakupenda hivyo hivyo, mwanamke mwenzangu, acha tu wakuelewe tofauti. Huyu akaja akasema we bibi, ushakuwa mkubwa na hii dunia sio yako, fanya urudi kwa Mola wako tena, achana na hayo mambo. Du.